Iachiliwe. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, miguu yangu iachiliwe. Weka mikono chini kwanza. Sikiliza hii. Kuna mtu yeye mchanga ulipochukuliwa wa wayo wake sio mgonjwa, lakini hawezi vaa viatu. Hata umnunulie kiatu kipya kinawekwa hapa, yeye ni miguu. Kuna mzee mmoja kwetu, hata anaweza toka nyumbani huko kijijini akuje Mombasa, anatembea kwa miguu. Hata sasa nafikiri alikufa. Hata nitauliza hivi leo, nitapiga simu nyumbani niulize, huyo mzee alikuwa anaitwa Kilimo. Yenyewe hata jina lake lenyewe lina maana. Kilimo ni mtu wa kulima, eh. Sasa alikuwa anaitwa Kilimo. Huyo naye number one anatembea kwa miguu. Number two hawezi enda mjini, hata hapo karibu tu. Kwa mfano mtu anatoka hapa anaenda hapa town, hawezi enda town mchana ala asubuhi, atatoka kwa nyumba yake saa 1 usiku. So alikuwa anaenda kupeleka maziwa yake usiku. Sawa, huyu ni mwingine alikuwa anaenda na maziwa yake usiku, anatembea usiku, hata usiku anarudi usiku wa manane, na haogopi mtu, lakini anatembea miguu chuma, hana viatu, hawezi vaa viatu. Hata kuna mwingine namuonanga hapa, inawezekana hata alishikwa, mumfanyie deliverance. Mkimwona hapo sema power, jina la Yesu, avae viatu na muombee, ama kama ni baba yako anza kumwombea nyumbani. Baba yangu utavaa viatu, utavaa viatu. Maana tukimletea kiatu kipya afadhali akiuza, hakina maana. Umeelewa vizuri? Sasa kama ni siku ya harusi yako atakuaibisha. Na mimi naona hata kuna wengine wameshikwa mateka miguu yao, maana ukikuja na viatu pata mamwangaza hii yenu ni kali. Oh, iko na mchanga. Sawa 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 sawa, sio ya kwamba mmeshikwa miguu. Kuna wengine wameshashikwa miguu, wasivae viatu vizuri, wavae malapalapa. Hata ukimletea kiatu kizuri, ile kiatu atavaa. Anaenda town anakuambia mimi nataka kiatu, unamletea kiatu anasema sitaki hiki, nataka cha plastiki. Miguu yake hairuhusiwi kuvaa viatu vizuri. Watu wakishakamatwa kwa uchawi, mwingine amerogwa awe anatembea, yeye ni kutembeaka tu, hata kuna mahali anaenda. He is going nowhere, anatembeanga tu. Mtu anatoka hapa mpaka town, hakuna kitu ameenda kununua. Ushaiona watu kama hao? Eh? Si wako, si wako. Leo tunawafungua katika jina la Yesu. So uchawi wa miguu si kuumwa tu na miguu. Wengine ni hiyo wamewekewa. Si hata wengine mko hapa kanisani mlifanyiwa hiyo, hakuna kanisa mtakaa. Baada ya mwezi mmoja utasikia ametoka hapa ameenda kwingine, baada ya wiki mbili tatu ameondoka pale, hakuna roho, anaenda nakaa tena hapo, hakuna roho. Huyu anahitaji deliverance. Aliambiwa hiyo miguu yako hiyo, hakuna kanisa itakaa. Na wengine walifanyiwa na waganga, maana ulienda kwa mganga ukaambiwa hautawahi tumikia Mungu, hivyo yako iko hivyo. Na wengine Maana mko na huduma kubwa. Mtu alikuendea kwa mganga, usiwahi fanya huduma. So wakasema wakamate miguu yako. Nimesema akikamata miguu amekamata mwili wako mzima. Miguu ndio inambeba mtu. Tukiendelea mbele utagundua hiyo. Miguu ndio inambebaga mtu. Zaburi 119. Kidogo leo itakuwa ni mahubiri, lakini pia kwa style ya mafundisho. 119. So miguu ndio ukamatwa. Hii ilikuwa introduction. Miguu ikishakamatwa ni basi.